Shajua wazazi, pacha wangu mimi mwili wewe nafsi, furaha yangu tatu sombwe na simanzi, mapenzi upofu ntakufuata hadi gizani. Uje shanichagua ruhusu nikutunze, jinsi ya kukupenda nijifunze, hadi uzeeni penzi tuikuze, hiyo naweza guarantee. Kesho yetu sifananishe na jana, lami na reli hazitoshani upana. Uchumi mbaya, about to spend my 2 days with you. Leo iko na guarantee, takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose, but I still give you your flowers. Takupenda sahi na.
Here I am in your presence. It's maybe hard for me to see, hard for me to understand, but I'll trust in your ways. I quit with all the stress, I quit with all that worry, I quit the sleepless nights. I will trust in your plan. That is what I say. Today is my day. Something big is about to happen. Oh, today is my day. I believe I am next in line, next in line for a miracle. Everything is turning around for my good. Oh, yeah. Here I am in your presence. It's maybe hard for me to see, hard for me to understand, but I will trust in your ways. I say no to all the stress, no to all that worry, no to the sleepless nights. I will trust in your plan. That is why I say,
Today is my day.
Something big,
something big is about to happen.
Yeah, today
is my day.
And I say, I believe I am next in line, next in line for a miracle. Everything is turning around for my good.
Today is my day.
Declare something big,
Something big is about to happen.
Today, and I say, I believe I am next in line, next in line for a miracle. Everything is turning around for my good.
Ndio utambulisho wangu kwamba mimi ni Mwanzoni mwake alishanichagua niwe wa upande wake. Ugumu wa changamoto zinazonikabili hautoshi kubadili mawazo Mungu anayoniwazia. Nina imani upo wakati ambao mema uliyopanga yatatimia, maana sijaandikiwa kushindwa, nimeandikiwa kushinda. Mungu yuko upande wangu, tashinda zaidi ya kushinda. Nina imani tashinda, nitashinda, mimi nitashinda. Najua kwa upande wangu, naamini mimi nitashinda, mimi nitashinda. Yesu kwa upande wangu, naamini, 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 yeah. Kwako tangoja neno lako, kwako tangoja sauti yako, kwako tangoja kibali chako Bwana unipatie. Nitangoja amani yangu, nitangoja uponyaji wangu, uweponi mwako Yesu nitakaa. Maana ukiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hakuna. Yeah. Tena ukisema ndio, nani apinge? Hakuna. Nitashinda kwa maana sijaandikiwa kushindwa tangu mwanzo, nimeandikiwa kushinda. Ni ahadi ya Baba yangu, yuko upande wangu, sitachoka kuamini, ajapo kawia nitamgoja. Nitashinda, mimi nitashinda. Najua kwa upande wangu, naamini mimi nitashinda, mimi nitashinda. Yesu kwa upande wangu, naamini, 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 yeah. Maana ukiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hakuna.
Oh, my love, my love, my love. When I sleep, I dream about you, my love. You're an angel sent from heaven above. And I go place no one above you. And I will do anything for you. 'Cause you're my queen and I will show you, my love. Kusema kweli nakupenda, siwezi kuwa, siwezi wewe. Umenidatisha kaka changa, kichuna changu nimejaa furaha, nikikinua na tabasamu, moyo wangu waruka.
I'm so in love with you, and I cannot deny, 'cause what I feel for you, my dear, is not a lie. My love, my love, come sail the world with me. Be mine and I'll be yours, oh, permanently. Just say the words, oh my love. I will leave your side forever. Now you get my password. To enter my heart whenever. Just say the words, oh my love. Oh, oh. Now you get my password. Oh, my love.
My love, I sleep, I dream about you, my love. You're an angel sent from heaven above. And I go place no one above you. And I will do anything for you. 'Cause you're my queen and I will show you my love. My love.
J'ai jamais voulu que tu m'aimes, moi. Toi, t'as jamais voulu quitter le quartier, ouais. Et si tu payes, tant tu me laisses, quoi.
Baba, karibu sana.
Asante sana.
Naona leo umependeza kweli. Hebu niambie kulikoni?
Ni wajibu kupendeza.
Namuona mama alivyong'ara. Basi jamani, hapa hii ni kapo na watu wamependeza kweli kweli. Hawa ni huyu ni shemeji mtarajiwa, huyu ni dada. Niko nao hapa tukienjoy. Umejiandaje kushiriki sherehe yetu siku ya leo?
Tunawapenda wote, karibuni sana.
Wow, neno moja kwako.
Karibuni sana.
Basi asante. Lakini pia niko na baba mzazi wa bibi harusi mtarajiwa, tuko karibu na wanao hapa. Baba, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kushiriki sherehe ya binti yako?
Sikia vizuri.
Neno moja kwa watu ambao tuko katika ukumbi.
Nawakaribisha sana.
Mungu akubariki sana. Okay, asante. Basi muda wetu umekimbia. Niombe familia tuingie hapa, tuje hapa, tuje hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambao ukiuhalisia wazi tunaenda kuanza sherehe yetu. Niliyoko hapo kwenye lango ndio familia iliyomlea na kumzaa binti mrembo na malkia wa siku leo. Naomba palipokaa simama tukipokea kwenye familia ya bi harusi mtarajiwa. Familia ya bi harusi mtarajiwa, naomba wakati mnaingia ukumbini, you have to be happy. Muonyeshe furaha kwamba mmekuja hapa kwa ajili ya kumtenda binti yenu. DJ Paul, kwa heshima kubwa kabisa, naomba palipokaa stand up hapo. DJ, yes. Leta familia. Haya, familia mnakaribia.
Familia vigelegele. Hebu tuwapigie tafadhali.
Hebu tuwashangilie makofi ya familia. Wape makofi, wape makofi, wape makofi. Piga makofi mengi tafadhali. Makofi kwa. Weka duara mbele, weka duara mbele, weka duara mbele. Familia vigelegele. Weka duara, weka duara mbele. Weka duara mbele. Weka duara mbele. Duara kubwa, duara kubwa. Twende, twende wote. Weka duara vizuri. Nafasi ni kubwa. Tucheze kwanza nione. Cheza kwanza nione. Tunakaa wengine kidogo hapo. Wengine tukae. Haya, DJ Bro. Sikia, familia mmepoa. Nataka nione mna furaha. DJ, dakika 2 nione kwanza anacheza mpaka jasho litoke. DJ. Haya, cheza nione. Ingia katikati ucheze vizuri hapa. Cheza.
Asante. Tujipange vizuri. Baba, turudi hapa nyuma. Nipange duara kama ilivyokuwa mwanzo. Yes, asante. Wakinalikwa mabibi na mabwana, iliyoko hapa ni familia iliyomzaa mrembo na malkia wa tarehe leo. Lakini pia familia ya bibi harusi mtarajiwa. Lango iko familia ambayo mmekuwa familia moja. Kwa kuwa ni familia karimu, mnipe ridhaa sana tuwaikaribishe, maana nyinyi ndio wenyeji na wale ni wageni wetu. Mko tayari tuwakaribishe? Mko tayari tuwakaribishe? Familia, karibuni sana. DJ, tuwalete tafadhali. Haya, karibu. Twende. Twende familia. Tunawapokea. Haya, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Twende mbele, twende mbele, twende mbele. Ingia hapa katikati wote. Cheza wote katikati hapo. Tucheze wote kidogo hapa. Wote ni wa DJ wangu hawa. Twende, one. Twende. Wote. Twende. Familia, vigelegele, vigelegele. Okay. Haya, asante DJ. Wow. Familia, naomba kusikia shangwe na nderemo kwa ajili yenu. Makofi na vigelegele. Familia ya bwana harusi mtarajiwa iliyopokea hii ni familia ya bibi harusi mtarajiwa. Ni familia karimu yenye upendo na inayopenda, nasema karibuni sana. Kwa kuwa familia hii imeanza na imekuwa familia mbili, imekuwa familia moja, imekuwa kitu kimoja, naomba kwa dakika mbili mcheze nione ule muungano mlionao. Dada mnasikia huko, naomba nione mcheze. DJ, wape familia wacheze pamoja. Twende wote. Haya, familia cheze tuone. Twende familia tucheze hapo. Okay. Haya, asante.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, wakatangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, na walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Kwa nini moyo nyumbani Mungu wao wanavyao sawa, walikusaidia kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada wasingekujalisha, walizoea kila jambo jema ukitaka waliobobea, wamewekwa kando, wamepata nafasi.
Okay. Haya, asante. Familia oye! Wow, jipongeze kwa makofi mengi na vigelegele tafadhali. Haya, familia ya bibi harusi tuketi hapa, bwana harusi tuketi eneo hili.
DJ, wapeleke tafadhali.
Kama neema ipo, subiri usichoke, siku yako iko, shukuru usiache. Wako wapi waliokudhalilisha na useme, hata dunia ikuruke, sarafu haifuti, jina lako limeandikwa, baraka zifiki, ninang'ara kama Daudi, vazi la utukufu, yule nitachunga mbuzi.
Twende. Yes. Twende. Surprise. Asante. Basi kwa baada ya kupokea familia hizi mbili ambao ni familia yetu wateja wetu hapo kwenye lango pia gena gena gena. Wako dadas. Ipo leta dadas hao. Let's go. Come on. Wanaitwa dadas hawa. Hebu tuwapigie makofi na vigelegele. Wote. Wanaitwa dadas hawa. Wanafanya kazi moja ya kusafisha ukumbi wetu hapo. Ni warembo kupita maelezo. Haya twende. Wote twende nayo. Hey. Skillmates, tumepanga pale lango. Wape twende. Wewe. Mstari mmoja hapo tuone. Wewe. Mstari mmoja, mstari mmoja, mstari mmoja, mstari mmoja. Mstari mmoja, mstari mmoja, mstari mmoja. Haya, pande space, pande space, pande space, pande space, pande space. Pande space, pande. Haya hapo hapo. Twende. Okay. Okay. Studio. Tuwe katikati kidogo. Huyu dada simama kwa hapa, hapo hapo. Yes. Alafu mnatabasamu vizuri eh? Kia dadas, lakini pia kwa vijana wangu hapa polisi wanaitwa Skill and Skill Bruce Man. Vijana hao polisi and again and again wanakuja hapa kusafisha ukumbi pia baadaye tunakuja hapa na wana green white carpet yetu. Skillmates, niko hapa kwa ajili yenu. DJ Paul is tuwakaribishe hapa.
To the right. 1, 2, 3, 4, 5. Name, that's right.
Quarantine, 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 yes, quarantine, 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 yes, to the right. 1, 2, 3, 4, and 5.
Let's go. Come on. Come on. Cheza hapo. Ni wako friend. Twende. One time. Twende taratibu. Cheza. Twende. Wewe wow. Come on, come on. Tunapigia makofi tafadhali pale. Wote. Twende. Wote twende. Let's go. Twende wote. Wote. Taratibu, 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 taratibu. Yeah. Twende wote. Wanaitwa Discipline. We are twende wewe. We tupo. Wapi echo, wapi esa. Hey, we dereva. Haya. Nione mambo sasa. Tunaenda namna hiyo. Yes. Twende. Tunaomba makofi mengi tafadhali. Wote. We. Hapo sasa twende. Hapo sasa twende. Wewe fiksi wewe. Injinia mwenyewe. Twende. Hey. Twende. Washa. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Mwenyewe hapo wewe. Mwenyewe hapo. Au tukusajili kule. Eh, twende. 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 Taratibu. Taratibu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Power, skills, perfection.
Wewe. Tuamshe, tuamshe, tuamshe. Tuliamshe, tuliamshe, tuliamshe.
Hey, I cook and I clean. You know I break it down chumbani. My looks, 10 over 10. I'm a pretty bitch with money. So tell me why in the middle of the night your phone is ringing.
Makofi kwao.
Mzuri mzuri na lolo
Aya, asante, asante pia. Naomba sasa wageni waalikwa wote, kila mmoja akasimame. Ni muda ambao DJ wa intro music. Naomba kila mmoja akasimame hapo hapo alipo. Naomba kila mmoja akasimame tafadhali.
Naomba basi kupata mwenyekiti wa jumuiya au mzalishi wa jumuiya ni mimi au yes, mtumishi kumbe yuko hapa, tutafungulia kidogo kwa maombi. Mtumishi Jackson huyo, karibu.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu wa kweli na wa pekee. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu ya usiku wa leo. Wewe ni Mungu ambaye umeamuru ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba, wote mahali hapa wamekusanyika kwa ajili ya dada Perepetua. Baba, tazama, tunaikabidhi sherehe hii mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila litakalotendeka mahali hapa likatendeke chini ya uongozi na utukufu wako Bwana. Kila mamlaka za uharibifu ninaziyeyusha kwa damu ya Yesu, bali uweza wako na nguvu yako Bwana ninahitaji katamalaki mahali hapa tangu tunaanza hata tutakapohitimisha, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, wote tuseme amen.
Yes. Makofi kwa mtumishi hapo wa Mungu. Asante mwenyekiti, karibu na wewe uendelee.
Kwa maombi au?
Hapana. Okay, mwenyekiti, nikupe kazi.
Naam. Ndio.
Asante. Basi nimpe kazi tatu au nne mwenyekiti wa kamati. Kazi ya kwanza basi naomba wakaribishe wageni waalikwa wote. Kazi ya pili washukuru, wamechanga lakini pia wameacha kulala, wameacha kazi, wamekuja kujiunga na sisi kwenye sherehe hii. Kazi ya tatu, wana vinywaji, basi wahakikishe kwamba chakula kipo. Kazi ya nne, tamka neno la ufunguzi wa sherehe. Karibu.
Naam, sherehe oye. Naam, niseme kama alivyowatambulisheni MC wetu. Ni kweli mimi kwa jina naitwa Yenga Machumi Yenga, ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe hii ya binti yetu Binti Leo. Ni kweli kabisa kama ambavyo amevyowafahamisha, nafasi yangu mimi ni kuwakaribisheni awali kabisa. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni nyote ambao mmeweza kuacha shughuli zenu na kuweza kuja kuungana na Mr. and Mrs. Sedekia kwa ajili ya sherehe hii ya send off ya binti yetu huyu. Hilo moja. Pili, nichukue nafasi hii tena kuwakaribisheni na kuwafahamisheni ya kwamba kwa muda huu sasa mnaweza kuendelea kutumia vinywaji na vile vile upande wa chakula vile vile mnaweza mkaweka akiba, chakula kipo na mnaweza kutumia chakula bila tatizo lolote. Tatu, niseme tu kwamba kwa nafasi hii sina lingine la zaidi, na kufungua sherehe hii rasmi na kuwakaribisheni na kuendelea na sherehe hii pale ambapo tutapokuwa tunaelekezwa na MC wetu, basi tuweze kushiriki kwa pamoja ili sherehe hii iweze kufana kama ambavyo ilivyoandaliwa. Asante sana.
Tumpigie makofi mwenyekiti wa kamati. Twende mwenyekiti. Cheza basi brother. Kula ngoma. Wapi mwenyekiti wa kamati? Naomba nianze na dada wawili wawili, mtatoka mnauchapa hapa muziki, naenda pale kuketi. Haya, wawili hawa tuokoe muda, sogea hapo mbele. Yes, Grace na mwenzio pale mbele. DJ wapi? Cheza. Twende. Chapa. Chapa twende. Chapa. Changamka kwanza, changamka kwanza. Twende. Okay. Haya, twende wengine wawili. Twende. Twende. Cheza kwanza, cheza kwa cheza kwanza. Wote. Twende. Haya, peke yako. Twende. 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 Okay. Haya, DJ. Dada njoo. Wewe umefanya vizuri, njoo. Nikupe mkono wa baraka. Uko single au uko single? Uko single. Basi tubidi nikuombee. Mungu bariki binti huyu akapate mchumba, turudi ukumbini hapo. Tuseme amina wote. Kimbia kule. Asante kabisa. Amesema niko single. Okay. Tunakuja wawili wawili tunatembea. Tukue muda hapo, cheze tu.
Charity cake imekuja hapa eh? Twende. Twende. Changamka hapo. Twende. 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 Twende pale. Haya, mziki twende pale. Twende. Wote. Twende. Chama. Yes. Wote. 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 Lazima viti mnaweka hapo sasa. Twende. Wote. Haya, asanteni. Twende. Haya. Wengine. Okay. Haya, asanteni sana. Takuja tena baadaye hapa. Makofi kwa ajili yao. Tunacho DJ. Hey. Okay. Mrembo, karibu hapo sasa. Charity cake, naomba keki hiyo. Njiwa mrembo na malkia wa siku leo. Binti yetu ana furaha kuwaona mmemwandalia sherehe nzuri kama hii na ana furaha. Lakini usiku leo ana zawadi kidogo, very minimal kwa ajili yenu. Ndio tusimame hapa tukapokea zawadi hii ambayo kiuhalisia ni kidogo kwa ajili ya familia. Bibi harusi mtarajiwa, ile ni familia yako. Twende nyumbani tukawapelekee kile kitabu za DJ, tumpeleke. Twende. Twende. Okay. Asante. Mnampenda na wapenda kweli kweli. Tusimame hapa na zawadi ya keki kwa ajili yenu. Twende nyumbani hapa. Karibu. Tukae hapa. Mikono nne. Mikono nne. Wewe Chema. Twende. Mikono nne. Bwana. Twende. Kwanza. Okay. Asante. Keki nyingine inaenda kwa dadas. Dadas, kuna white carpet hapo, kuna keki kwa ajili yenu. Dadas mpo? Unapiga picha hapo eh? Tupende kwa ajili ya picha. Safi sana.
Pia wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba kualika staff wa Bright Star. Miongoni mwa shule bora Tanzania na mkoa wa Kigoma. Staff iko hapa, naomba wana staff wote tunakuja hapa. DJ, leta staff ya Bright Star if I'm not mistaken. Give me up. Tunakuja hapa staff. Wapi Bright Star? Kesho kutwa tuna jambo letu. Weka dua, weka dua, weka dua, weka dua. Weka dua kubwa. Mwalimu sijione. Tucheze kidogo nione walimu. Cheza tuone. Okay. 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 Twende. Okay. Twende. Hey, hey. Aya, sio. Aya. Na kwa shule mwalimu mkuu sogea hapa upokee kwa niaba ya walimu wako wote. Jamani, hawa ni stafu ya Bright Star. Mara shirikiana mke wake ni directors wa shule hiyo, maana hii ni timu yake ya kazi. Basi naomba mkuu, pokea keki kwa niaba on behalf ya walimu wako. Goti kubwa kutoka mbali kabisa. Makofi na vigelegele. Ehe, tujipange tupate picha moja hapo. Tujipange vizuri. Tujipange vizuri. Okay, asante. Haya. Leo sitawachezesha. Tutakutana kesho kutwa huko kwenye jambo letu, si ndio? Saa hizi niwaache mlisuti kwanza, si ndio? DJ, turudishe taratibu. Tutakutana kwenye jambo letu. Okay. Haya. Naomba kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi tafadhali. Kamati ya maandalizi, baada ya kamati, yes, staff wa Masengo Sekondari, mtakuwa mkijiandaa na nyinyi pia kuna zawadi yenu hapa. Naomba basi wanakamati, mwenyekiti, niletee kamati yako hapa mpate zawadi ya keki. Okay. Aya, asante. Mama, njoo pokea keki kwa niaba mama hapo. Yes, tapata picha hapo nzuri. Mzee Mnazi kumbe upo. Safi. Twende. Hii keki ya Charity keki kutoka VETA hapo mkoani. Ah, kumbe mmekuja wote. Safi. Wamekula suti kweli kweli hawa. Kamati iko vizuri. Okay. Ah, bibi harusi sogea katikati hapa. Hapo hapo. Tumpe kivuli kidogo. Tumpe kivuli. Weka duara kubwa hapo. Bibi harusi inua keki juu. Inua keki juu, inua juu. Ah, tupokee keki wote pamoja.
Kwa ajili ya kukata keki, familia, wazazi, lakini ndugu na jamaa na marafiki wako hapo kwa ajili yako. Binti mtaratibu, mpole, hana baya kabisa huyu. Inua kisu juu, mshukuru Mungu, then utachora alama ya msalaba na ushindi, utakata keki hiyo. Karibu. Safi. Asante, mpatie kuandalia vipande. Haya, njoo hapa mbele. DJ, mrudishe taratibu akicheza. Twende hapo. Atatembea meza kwa meza, una zawadi yako, andika mapema kabisa. Dada, nimekubali tembee, usijali, nimekupa ulinzi, waone wageni walikwa, uandike zawadi zao. Tembea, nimekuruhusu, nenda dada. Asante, niletee. Okay. Wow. Mama mzazi wa bibi harusi mtarajiwa, naomba aje hapa. Naomba basi tumwache. Madam Dafu njoo. Madam Dafroza, karibu Mzee Zedekia. Karibu hapa mbele tafadhali. Twende. Okay. Chukua kipande kimoja. Mgeukie dada. Twende pale. Mlishe dada kidogo hapo. Amepambana kweli kweli. Mlishe dada hapo. Makofi na vigelegele. Asante. Kamata kipande kimoja. Twende. Mlishe mdogo wako. Taratibu. Okay. Aya, twende wote pale, wote watatu. Twende pale. Wote. Okay. DJ, asante. Kipande cha kwanza mpe baba. Baba, binti yako yuko hapa, anakupenda. Usiku wake wa leo atakupa zawadi ya keki. Twende kwa baba kwanza hapo. Wote. Wote.
Yatenda kwangu ni mengi,
Safi kabisa.
shuhuda zako hazielezeki.
Wow.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Okay. Asante DJ. Kipande kingine mpatie shemeji yako. Kwenye interview ulisema unampenda sana. Mtaki. Preview ile kitu kidogo.
Tenda kwangu ni mengi,
Asante.
shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Asante. Mpatie mama hapo.
Kushukuru. Yeah, Baba. Nimekuja kushukuru.
Okay. Asante. Twende pale kwa mama, tuje hapa. Twende hapo kwa mama. Hapa katikati. Twende. Asante mama kaa. Haya. Patie mwingine mmoja. Itakuwa kitosha. Safi DJ Paul. Leo niko na sio mwenyewe. Wa mwisho hapo. Tunarudi hapa.
Madam, rudi ukae. Aya, madam, rudi ukae bosi wangu. Twende taratibu sasa. Pita hapa. Cheza Perpetua. Taratibu. Wow. Okay. Nimeinvestigate. Mbona bibi harusi kama ana wasiwasi? Kuna muda anapoteza furaha. Ana uhakika. Hivi huyu mpenzi wake, mume wake mtarajiwa amekuja. Mbona MC kama anaenda na ratiba sielewi. Naomba mrembo sasa rasmi nikuruhusu utembee katika kila kona za ukumbi huu, uende kushoto, uende kulia, watu ni wengi kwelikweli, ukamtafute yule ambaye ulimpenda kuliko wote Tanzania bara na visiwani. Ukishampata njoo naye hapa, ratiba iendelee. Karibu, twende.
Ee Bwana, nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Twende. Sawa sawa. Twende. Yuko wapi? DJ mpe mwingine. Taratibu. Amemwona hapa. DJ shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo. Naomba ukasimame tafadhali hapo. Bwana harusi ndio huyo. Tupite hapa hivi. Tupite huku. Tupite hapa hivi. Naomba tupite hapa, tupite join huku, join huku.
Sio rahisi kumkata,
Wewe bwana harusi mtarajiwa.
huwa ni vingi kukubali,
Twende.
wala mzungu mweusi simtaki.
Mama huyo hapo. Twende.
Uko single, yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Wapi DJ? Twende. Asante. Aya, mpatie huo mmeo mtarajiwa ashike rasmi sasa koti kubwa. Makofi na vigelegele jamani. Makofi. DJ, wape katika nyimbo tena wacheze kidogo. Twende hapo. Aya, mgeukie mchumba wako. Twende taratibu. Twende taratibu. Twende taratibu.
Naomba basi tuokoe wakati. Nilimwagiza binti lakini walioandika ni wachache. Basi fika kwenye meza hapa ya MC uandike zawadi yako mapema. Kuna watu takriban 500. Tuokoe muda, una zawadi yako basi njoo hapa kwenye meza yangu utaweza kuandika sasa rasmi zawadi yako. Bwana harusi mtarajiwa, karibu sana. Aliyekuleta hapa ndio binti aliyekupenda kuliko wote, na juzi kwenye interview aliniambia anakupenda kuliko maelezo. Sasa naomba kabla tukuendelea tufanye sasa utambulisho. Utambulisho mmeo mtarajiwa. Baada ya hapo utakuja naye hapa uitambulishe familia yako, ndio ratiba zangu zitaendelea. Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mpandishie maiki kidogo hii. Karibu, tuendelee. Karibu ufanye utambulisho. Utambulishe sasa mmeo mtarajiwa. Baada ya majina yake yote vizuri, utamsogeza pale kwenye familia yako ilipo, then familia yako amtambue vizuri. Karibu.
Napenda kumtambulisha
Ndio.
mchumba wangu, majina naitwa Revocatus Gabriel Mbonabucha.
Sawa. Hey. Makofi na vigelegele. Gabriel Mbonabucha. Mbonabucha oye. Nipo hapo, ni familia. Brother, wewe ni familia eh? Asante sana. Gabriel Mbonabucha. Wewe, hebu rudia tena tusikie. Come on.
Anaitwa Revocatus Gabriel Mbonabucha.
Mbonabucha. Jamani, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Bibi harusi, unampenda mmeo mtarajiwa?
Ndio nampenda.
Mwambie I love you so much.
I love you so much.
Makofi na vigelegele jamani. Okay, sasa njoo hapa karibu na familia yako, aitambue. Mlete hapo nyumbani. Taratibu eh? Taratibu. Taratibu.
Napenda kumtambulisha baba yangu mzazi, asimame juu awasalimie. Na pia napenda kumtambulisha mama yangu mzazi, asimame juu awasalimie. Pia napenda kumtambulisha mama yangu mdogo, Mama Levina. Na pia napenda kuwatambulisha shemeji yangu na dada yangu mpenzi. Pia napenda kumtambulisha dada yangu.
Power Sound.
Na pia napenda kumtambulisha dada yangu. Na pia napenda kumtambulisha dada yangu Dashida, wifi zangu, kaka zangu, shangazi zangu,
Yes.
baba mdogo zangu wasimame wasalimie, wadogo zangu nao pia wasimame wasalimie. Na pia napenda kutambulisha watoto wangu,
Umemaliza? Makofi na vigelegele. Haya, tuendelee, karibu. Jamani, sifa bibi harusi ni binti mtaratibu, naturally mpole. Tumpigie makofi jamani na vigelegele. Brother, umepata mke. Wanawake wa hivi wapatikani Tanzania ya sasa kabisa, ni wapo hivi juu juu. La binti kama huyu hata ukija asubuhi apige kelele. Makofi na vigelegele. Waje asubuhi sasa umeniunga mkono. Ehe, karibu
majirani zangu.
majirani. Wako wapi majirani? Hao hapo. Makofi na vigelegele. Binti mpole huyu kweli kweli. Ehe.
Jeremia. Mwingine?
Na kaka hapo mbele ya Jeremia.
Kaka karibu na Jeremia, huyo hapo jirani. Safi.
Na pia napenda kumtambulisha mama zangu wadogo.
Tayari eh? Asante, turudi hapa. DJ. Nakuja taratibu hapo eh. Twende. Twende. Tunageukia kwa huku. Asante. DJ. Hivyo hivyo brother, kamata maiki. Tambulishe mkeo mtarajiwa, baada ya hapo sogea hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ninapenda kumtambulisha mpenzi wangu, mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa, Perpetua Manase Ntilio, mmoja kati ya wanawake niliowapenda.
Ndio. Yes. Na
Nadhani leo amethibitisha hiyo kwa kunitambulisha.
kabisa.
Moja kwa moja ninapenda kuitambulisha familia yangu niliyokuja nayo. Nimuinue mama yangu kipenzi,
Huyu ni mama mzazi. Twende mama, twende mama, twende mama, twende mama. Asante.
namuinua shangazi yangu,
Shangazi. Twende. Let's go. Chapa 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 chapa. Naona mashangazi kutoka Uvinza. Yes, karibu.
mama yangu mdogo,
Mama mdogo. Twende, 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 twende.
majirani zake mama yangu,
Majirani zake wote. Taratibu, asante.
shemeji yangu,
Shemeji wote.
mdogo wangu wa pekee wa kike,
Twende.
mdogo wangu wa mwisho Lau,
Huyo hapo
binamu yangu
binamu
na wengine walioambatana nao.
wote.
Amina.
Aya, asante. Turudi hapa katikati. Naomba sasa zawadi yake ije tukampatie bwana harusi wetu huyu mtarajiwa. Mpatie, mpatie. Bibi harusi mtarajiwa. Lady Paul. Umepigaje brother hapo? Twende. Aya, mshikie ile ua. Msaidie ua hilo. Msaidie ua hilo. Twende. Wapi? Twende. Yes, namna hiyo. Aya, naomba sasa umpe zawadi taratibu. Mvishe saa hiyo. Wanamwita DJ Paul. Taratibu. Mvue hiyo saa kwanza. Unamvisha saa mpya
Pacha wangu mimi si furaha
na kila kitu kinabadilika. Mambo mapya na maisha yanakuwa mapya.
penzi upofu nitakufuata gizani.
Safi.
Shanichagua ruhusu nikutunze, jinsi ya kukupenda ni
Mwekee saa ya kiume ya zamani.
hadi uzeeni, penzi tulikuze, hiyo naweza guarantee kesho yetu.
Kuna zawadi nyingine. Asante. DJ. Wow. Bibi harusi, nikuulize swali. Kwa nini umempatia saa mmeo mtarajiwa?
Nimempatia saa
Ndio.
zaidi sana achunge muda wa kurudi nyumbani, ajali majira na nyakati.
Safi.
Ndio.
Asibweteke.
Asibweteke. Jamani, makofi na vigelegele. Bibi harusi amempatia saa brother, cha kwanza muda wa kurudi nyumbani. Hii kesi sio hii saa ni kesi. Hii ni kesi, huu ni wivu wa kupitiliza. Ukichelewa nilikupa saa yako. Angalia muda. Ila amesema ujali nyakati. Asante. Zawadi nyingine kama ipo madam. Zawadi nyingine anampatia Biblia. Karibu tumpatie, utuambie pia kwa nini umempa Bible. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Asante. Karibu tuambie.
Nimempatia Biblia hii ili aishi katika misingi ya Mungu, katika imani na kiroho.
Katika imani ya kiroho kabisa.
Zingatia.
Jamani, mpigie makofi jamani. Ni mabinti wa hivi wako wapi? Eh? Wageukie hivi eh? Kwa hivi. Kaa kwa hapo pate picha. Twende. Twende. Wow. Asante. Lakini pia bwana harusi na yeye ana zawadi. Weka hapa. Ana zawadi kwa mke wake mtarajiwa. Twende taratibu. Naomba ukumbuke kuandika zawadi pale kwenye meza yangu eh. Binti hajaandika hata watu wawili. Twende brother, mgeukie mkeo. Mgeukie mkeo taratibu. Inuka watu waone kwanza. Brother anatoa pete hiyo hapo. Anatoa pete rasmi. Siku ya send off. Anampa pete moja kwa moja ya uchumba. Taratibu, twende kapo. Twende. Bibi harusi tabasamu basi jamani. Alafu wacha we. Akili sina. Taratibu eh. Sogeza vizuri. Sogeza vizuri hapo. Twende taratibu. Twende taratibu. Twende taratibu. Asante. Kuna nyingine? Twende, zawadi nyingine ipo. Bwana harusi amejipanga kweli kweli huyu. Na yeye anatoa Bible kwa mke wake. Maliza kabisa. Ehe, karibu. Twende, karibu. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Wow. Asante. Sasa bwana harusi, wewe nikuulize swali moja. Ni kwa nini uliona dada yetu huyu anakufaa wewe kuwa mke wako wa maisha? Lakini pia umempa na yeye Biblia takatifu. Kwa nini? Wote Biblia, kuna nini familia mpya inayokuja kuanza? Karibu.
Moja kwa moja nimemvisha pete ya uchumba, hiyo imeziba nafasi kwa wengine nadhani.
Safi.
Pili, nimempa Biblia na nimempa kitabu cha nyimbo Tumwabudu Mungu.
Ndio. Na.
Biblia nadhani ni mwongozo, Biblia ni ramani ambayo inamfanya mtu akue katika maadili mema hasa ya kumtumikia Mungu.
Safi.
Lakini nimempa na kitabu cha Mwimbieni Mungu, Kumwabudu Mungu. Maana yake hichi kina nyimbo, kwa sababu tumesema kwamba kusifu kuna pasta wanyofu wa moyo.
Moyo.
Kwa hiyo akichukua kitabu hichi kina nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu. Nadhani kwa mimi ni lenga sana.
Jamani, makofi na vigelegele. Aya, tusimame. Tusaidie hizi sasa. Safi. Naomba hizo zawadi.